Kwa hiyo ni muhimu kuweza kujua kwa nini unateseka na nguvu za giza ijapokuwa umeokoka. Hilo ni swali linalotesa watu wengi sana. Sasa ni muhimu ujue na upate maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hatuangamii kwa sababu hatujaokoka. Hatuangamii kwa sababu hatuna Mungu. Tunachoangamizwa ni kwa sababu hatuna Mungu, hatuna maarifa ya Mungu. Ndio maana Isaya ile 5:13 anasema watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Kwa kitendo cha kukosa maarifa ya Mungu ndiyo yaliyofanya na ndiyo yanayofanya kwamba tumilikiwe na tufanyike mateka ya nguvu za giza. Kwa tutahitaji kujua maarifa. Tunachohitaji sisi ni kutafuta maarifa. Kwa somo letu linatuuliza kwa nini unateseka na nguvu za giza ijapokuwa umeokoka? Kwa nini leo unasumbuliwa na mapepo? Kwa nini leo unasumbuliwa na mizimu lakini unasali, umo kanisani? Jibu swali hilo lazima tulipatie jibu. Lazima tujiulize tupate jibu la kwa sababu ya. Kwa leo nateseka na nguvu za giza kwa sababu ya. Leo nasumbuliwa na mizimu kwa sababu ya. Lakini umeokoka. Wengine wana miaka 30, wana miaka 20 kwenye wokovu. Wengine kabisa ni watumishi, wanatumika madhabahuni, lakini bado nguvu za giza zinawasumbua. Bado vifungo vya mizimu vinawasumbua. Tatizo ni nini? Manake wamekosa maarifa ya namna gani ya kufunguliwa kwenye vifungo vya giza. Yesu Kristo alipomkomboa Lazaro, alipomfufua Lazaro, Biblia inasema akatoka yule aliyekufa amefungwa sanda kwenye miguu, kafungwa sanda kwenye mikono na uso wake umefungwa leso. Yesu akasema mfungueni, mwacheni aende zake. Kwa hiyo ile kwamba umeokolewa, umefufuka, maana Biblia inasema tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu tulizoziendea hapo awali, kwa kufuata mkuu wa uweza wa anga, yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. Lakini mstari wa 6 kitabu cha Efeso 2:6 anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa angalia, kwa hiyo tumefufuliwa pamoja na Kristo, tumeketisha pamoja na Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba, lakini bado tunasumbuliwa na nguvu za giza. Swali ni kwa nini? Unakijua chanzo? Unajua sababu ya kuteswa na nguvu za giza? Na umeokoka. Na unaambiwa kabisa ukishaokoka ya kale yamepita na sasa yamekuwa ni mapya. Sasa kama nimeokoka ya kale yamepita, kwa nini bado naendelea kusumbuliwa na mizimu? Kwa nini bado naendelea kuteseka na magonjwa ambayo familia wote ndio wanatutesa, na mimi nimeokoka bado yananisumbua? Kwa nini bado nasumbuliwa na roho ya umaskini? Kuna wengine masuala ya kuoa au kuolewa ni changamoto. Familia yote kwa hivyo umeokoka, na watu wanakuuliza kama umeokoka unasali, mbona sisi na wewe hatuna tofauti? Mbona umeokoka unasali, mbona maisha yako yako vile vile? Hayo ni maswali yanatesa watu wengi, wanakata na tamaa, hawajui sababu ni nini, chanzo ni nini. Sasa ni muhimu kuweza kujua, tupate maarifa, na maarifa haya tusaidie tuweze kujua namna kuweza kujifungua na kujitoa kwenye hivyo vifungo ambavyo vinatutesa japokuwa tumeokoka. Kwa hiyo kwa neema Mungu aliyonipatia, bila shaka Mungu atakujibu maswali yako. Atakujibu maswali yako ambayo ulionayo ili kwamba uweze kufunguliwa na kuokolewa hapo. Sasa cha msingi ambacho nataka tuanze kwa utangulizi ni kwamba mwanadamu kama mwanadamu ni mwili, lakini ndani ya mwili wake kuna roho na nafsi zinaishi. Roho ndio iliyokuwa ya kwanza kuumbwa. Mungu anasema akamfanya mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Lakini baada ya kumuumba mwanamume na mwanamke, Mwanzo 2:7 anasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Udongo sasa ndio huu, ni mavumbi ya ardhi. Akampulizia puani pumzi ya uhai. Manake akaiweka roho. Biblia inasema mtu akawa nafsi hai. Kwa tunaona uhai wa roho Kuna uhai wa mwili, uhai wa nafsi ndio unaofanya mwili asurvive. Narudia tena, mtu akawa nafsi hai, nafsi hai, mtu akawa nafsi hai, akampulizia puani pumzi ya uhai, ni roho. Hivi vikamfanya mtu mwili udongo atembee. Na Mungu akamweka kwenye bustani ya Edeni Adamu, akamwambia matunda ya miti yote ya bustani waweza kula, lakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usiyale wala usiyaguse, siku utakapokula utakufa hakika. Shetani anakuja anamwambia Bwana Mungu alijua mkila mtakuwa sawa na yeye, kwa hiyo kuleni hamtakufa hakika. Mungu anasema siku mtakapokula mtakufa hakika. Shetani anasema hakika mtakufa. Wakala ile hakika hamtakufa, na kweli hawakufa. Maanake sasa swali tunajiuliza sasa, Mungu alisema mkila mtakufa hakika, na shetani anasema hakika hamtakufa. Kati ya Mungu na shetani nani alikuwa ni mkweli, nani alikuwa muongo? Kwa sababu hatumuoni Adamu akidondoka akifa, lakini Mungu alisema mkila mtakufa, lakini tunaona amekula bado anaendelea kuishi. Unaweza kusema Mungu ni muongo. La hasha, si muongo. Walipokula ni kweli walikufa. Kifo cha kwanza ni kifo cha kiroho. Kwa hiyo walipokufa kiroho, ndio Biblia inasema tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu, lakini akatufanya hai pamoja naye. Kwa hiyo tumekufa kiroho, lakini mwili ukaendelea kuishi kupitia nafsi, kwa sababu na nafsi yenyewe ina uhai. Nafsi yenyewe ina uhai. Kwa hiyo nafsi ndio ilikuwa inafanya mwili uishi wakati roho imekufa kwa sababu ya dhambi. Baada ya mtu kuokoka, roho yake imefufuliwa. Nafsi ambayo ilikuwa inatumika na shetani wakati hatujamwamini Kristo, ndicho ambacho adui alitumia nafsi kuitumikisha, kuifunga na kuitendesha mambo mabaya. Kwa hiyo umeokoka, roho imefufuka, una mahusiano na Kristo, lakini nafsi yako iliyofundishwa mambo mabaya bado haijageuzwa, bado haijakombolewa ili iweze kufungua mwili wako uweze kuishi sasa na Mungu anavyotaka. Ndio maana Galatia 6:16 Paulo anasema enendeni kwa Roho, kamwe hamtatimiza tamaa za mwili. Tunapaswa twende kwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kabla hatujamwamini Kristo tulikuwa tunaenenda kwa nafsi. Manake kuenenda kwa nafsi, manake nafsi ndio ilikuwa inatumikishwa na shetani, na kutumikishwa na shetani manake mwili ukatembea, ukaishi, ukafanya sawasawa na nafsi ilivyoongozwa na shetani. Sasa tumeokoka, manake ndani yetu ameingia Roho Mtakatifu. Sasa Paulo anasema tusienende tena kwa kufuata nafsi ambayo ndio ilitumikisha mwili, tuenende kwa Roho aliye ndani yetu, Roho Mtakatifu, ambaye ndiye ataongoza roho zetu namna kuishi katika mwili. Sasa kama nafsi yako haijakombolewa, ndio Biblia inasema kwamba mwili na roho vinashindana, na kwa sababu viwili vimeshindana, hata mwezi kufanya mnayotaka. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako bado haijafunguliwa, nafsi yako bado imefundishwa matendo mabaya na shetani. Na ndiko ambako Yesu anasema ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, ufisadi, fitina, hasira. Anasema mambo kama hayo ndiyo yanamtia mtu unajisi. Kwa hiyo nafsi yako baada ya kuokolewa inabidi ikombolewe kwa neno la Bwana. Kwa Yesu akasema mtaifahamu sasa kweli, lakini wameokoka, wameamini, roho zao zimefufuka, lakini nafsi zao bado zimefungwa. Ili zifunguliwe inategemea maarifa yaliyo katika roho zao kupitia neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kwa nini unateseka na nguvu za giza ijapokuwa umeokoka? Kwa nini unateseka? Umeokoka sawa, lakini kwa nini unateseka? Hilo ndio swali nadhani bado unalo. Nataka tuanze kuangalia sababu zinazotusababisha tuteseke na nguvu za giza ijapokuwa tumeokoka. Sababu ambazo zinasababisha tuteseke na nguvu za giza ijapokuwa tumeokoka. Kwa hiyo kama umefufuliwa kama Lazaro, alafu mchungaji wako akasema wewe ukishaokoka hamna tena mateso, Hamna kuteswa na mizimu, hamna kuteswa na nguvu za giza. Ukishaokoka mambo yote yameisha. Mimi nasema si sawa. Mimi nasema si sawa. Unahitaji maarifa neno la Mungu. Unahitaji ufundishwe na uweze kuchukua hatua ya ukombozi wa kukomboa nafsi yako. Kwa hiyo nafsi ndio ambayo ilikuwa imefungwa, nafsi ambayo ilikuwa imemilikiwa na adui, nafsi ndio ambayo ilikuwa imeshikiliwa, na nafsi yako ndio ambayo imeshikiliwa hata sasa hivi, ndio maana bado unateseka. Maanake nafsi yako imefungwa kwenye ule umaskini wa familia, nafsi yako imefungwa kwenye yale maagano, nafsi yako ndio ambayo inamilikiwa na zile laana ambazo umezirithi, ndio maana leo bado unateseka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa nataka tuangalie sababu ambazo zinakufanya uteseke ijapokuwa umeokoka. Sababu ya kwanza ambayo nataka tuweze kuiangalia, sababu ya kwanza ambayo nataka tuweze kuiangalia ambayo sasa tutaangalia sababu ambazo zinatufanya tuteseke ijapokuwa tumeokoka. Na sababu ya kwanza ambayo nataka tuweze kuiangalia, na ninaomba Mungu atusaidie kwamba tuangalie na pia tuweze kuchukua hatua ya kuomba kwa pamoja. Sababu ya kwanza inayotusababisha kwamba tuteseke na nguvu za giza, sababu ya kwanza ni hii: ni kutokana na asili, ni kutokana na asili au chimbuko, ni kutokana na asili au chimbuko la wazazi, ni kutokana na asili au chimbuko la wazazi au laana za ukoo au familia. Ni kutokana na chimbuko au asili ya wazazi au laana za ukoo au familia. Kwa tutaangalia asili au chimbuko la wazazi waliotuzaa, nikizungumzia baba yako au mama yako. Ile kwamba umjui mama yako aliyekuzaa, umekulia kwa bibi. Ile kwamba umjui baba yako aliyekuzaa, umekulia labda kwa bibi yako au kwa ndugu zako, haimaanishi ya mateso yatakuepuka, sababu lazima una asili yako ulikotokea. Maanake nazungumzia kwamba una chimbuko ulikotokea. Nataka tuzungumzie chimbuko la mahali ulikotokea linakuchangia leo uteseke, usumbuke, ijapokuwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo ni hilo ni asili ya uchimbuko, tutaangalia kwenye kitabu cha Ezekiel na tutaangalia kwa mujibu wa Biblia. Ezekiel 16 na ule mstari wa kwanza hadi wa 6. Ezekiel 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema hivi: Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika ardhi ya Mkanaani. Kila mtu ana asili alikozaliwa. Mimi ni Mbena, kwa asili yangu mimi ni Njombe, ndiko chimbuko letu la Wabena likotokea. Unapozungumzia Muhaya, chimbuko lake Bukoba. Unapozungumzia Mgogo, chimbuko lake, asili yake, udongo walikotokea ni Dodoma. Kwa hiyo na makabila mengine, Wachaga Moshi na makabila mengineyo. Amen. Sasa anasema kuzaliwa kwako, asili yako yatokea katika nchi ya Mkanaani. Maana umetokea kwenye ardhi inayoitwa Mkanaani. Nimetokea kwenye ardhi ya Njombe. Sasa angalia, anasema hivi, Mwamori alikuwa baba yako, Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa ni Muhiti. Mwamori alikuwa ni baba yako na Mkanaani na Muhiti alikuwa ni mama yako. Ardhi uliyotokea ni Kanaani, na mnajua Kanaani ni wale watoto wa Hamu ambaye alilaaniwa na Nuhu baada ya kuangalia uchi wa baba yake alipokuwa amelewa. Unaona sasa Kanaani kabeba ile laana, Alafu imefikia kuanzisha makazi yake, eneo likaitwa Kanaani. Kutoka kwenye nchi ile ya Kanaani, Biblia inasema asili yako yatokea katika nchi ya Mkanaani ulikotokea. Mimi nimetokea Njombe, Mbena mimi ni sawa. Sasa anasema ya kwamba mama yako alikuwa ni Mhiti, baba yako alikuwa ni Mwamori. Mama yangu mimi ni Mbena, anatokea Igwachanya, lakini baba yangu mimi ni Mbena pia, anatokea wapi? Uwemba, Jerikwa. Mwingine baba yake inawezekana ni Mchaga, mama yake Mngoni. Manake kuna asili mbili za ardhi, asili ya Wangoni Songea ambayo ni Sachi wametokea South Africa, lakini kuna asili nyingine ya Kichaga Moshi. Hawa wenye asili mbili, manake kwa mama huyu aliyetokea Songea, nyuma yake lazima kuna asili ambayo wametokea. Inawezekana ni wachawi, inawezekana kuna laana ya umaskini, na huyu baba mtu Mchaga huyu, inawezekana kwao kuna asili ya utambikaji wa mizimu. Sasa Mchaga na Mngoni wanakuja kuoana, Mbena na Mbena wanakuja kuoana. Ni kabila moja, lakini pia koo ni tofauti. Mimi babangu ni Mwapinga, mama yangu ni Mwirongo, lakini wote ni Wabena. Sasa hawa wawili wamekuja kuoana. Kwenye upande wa baba Mwapinga kuna asili, labda kuna asili ya ulevi, kuna asili ya kuoa wake wengi. Upande wa mama yangu naye ni Mbena, lakini ni Mwilongo. Ukoo wa Mwilongo kuna asili labda ya kuto kufanikiwa. Hawa wawili wanakuja kuoana, wanamzaa Hancy huyu, ambaye Hancy huyu, ili Hancy apatikane, ni muunganiko wa Mwilongo na Mwapinga, ni muunganiko wa asili ya Mwilongo na asili ya Mwapinga wamekutana. Manake ndani ya tumbo la mama yangu nimeibeba asili ya ukoo wa Mwilongo, nikabeba na asili ya kwenye kiuno cha baba yangu ya ukoo Mwapinga, nikazaliwa mimi. Na mimi katika kuishi kwangu nikafanya mambo ya kwangu, nikatengeneza na mimi mambo ya kwangu. Sasa okay, mimi nimekuja kuokoka. Nimekuja kuokoka. Kwa nimekuja kuokoka, manake roho yangu imefufuka. Lakini kumbuka ile asili haipo kwenye roho, ipo kwenye nafsi. Kwa sababu kwenye nafsi ndiko ambako kuna kitu kinaitwa vinasaba. Kuna vitu mmeitwa kwa Kiswahili mnasema ninyi DNA, vitambulisha ukoo. Sasa kuna vitambulisha ukoo kwa jinsi ya kimwili, kwamba mtoto huyu akizaliwa anafanana na baba, amechukua upande wa mama, au sababu anafanana na babu yake, viko kwenye DNA. Sasa kiroho pia kuna kubeba vitu vya kiroho. Unashangaa kama mama yake alikuwa ni muongo, manake kwenye nafsi ya huyu mtoto atakayezaliwa amebeba asili ya mama yake ya uongo, manake naye atazaliwa akiwa ni mwongo. Kunazungumzia asili za wazazi tulikotokea, ndizo zinazofanya leo tuende kuteseka. Ndio linalofanya leo umeokoka lakini bado ni mwongo, umeokoka bado ni mzinzi, umeokoka bado unalewa. Kwa nini? Kinachokutesa ni ile asili ya ulikotoka. Sasa Mungu anasema hivi, Yesu Mungu anasema hivi, na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala haukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Sasa umeokoka, anasema ulipozaliwa, kwa tumezaliwa mara ya pili. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, hatukujitenganisha na zile asili za ukoo wa Mwapinga tuliotokea na asili ya ukoo wa Mwilongo tuliotokea. Kwa hiyo zile asili, ile connection ya kitovu katika ulimwengu wa kiroho bado tunayo. Ile connection ya asili ya umaskini, ya ulevi, ya upande wa baba na asili ya mkini ya umaskini upande wa mama yangu hazikukatwa. Manake nimeokoka bado nitakuwa maskini kwa sababu nimebeba asili ya upande wa baba yangu, bado nitakuwa ni mlevi kwa sababu nimebeba asili ya upande wa mama yangu.
Anasema siku uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Lakini tumeokoka, tumesema ya kale yamepita nayo yamekuwa ni mapya. Mungu anazungumza na Yerusalemu. Anaeleza, ametumia mfano wa binti ambaye alimkuta pale, anasema ukakua. Anasema hata matiti yako yakaanza kuonekana. Anasema ukawa mtu mzuri, ukafanikiwa, lakini baadaye ukaanza kufanya mambo yako ya kikahaba. Akamwacha Mungu aliyemtoa akiwa katika hali mbaya. Amemwacha Mungu aliyemkuta akiwa katika vifungo vizito. Kwa nini? Kwa sababu ile asili bado iko ndani, haijaondolewa asili. Maanake hata kama umeokoka, hata kama umefunguliwa, ile asili maadamu iko ndani itakurudisha kule kwenye asili, itakurudisha kwenye ulevi, itakurudisha kwenye kuwa na wake wawili watatu, lakini umeokoka. Itakurudisha kwenye umaskini ijapokuwa umeokoka. Kwa nini? Kuna zile roho zinafuatilia. Ndio maana shangaa kuna mwingine amefanikiwa kabisa, lakini baada ya muda majanga yanaanza kutokea, mara ajali, mara madeni, inampelekea kwanza kuuza vile vitu kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Kwa nini? Kwa kuwa kuna asili ya umaskini upande aidha wa mama yako au baba yako, zile roho zinafuatilia, kwa sababu tayari upo kwenye ule ukoo, umebeba ile damu, ile asili unayo. Kwa itakachokufanya ni kukurudisha kwenye ile asili, kwamba mfanane na wale ulikotokea, kwa uwe maskini kama wao. Unashangaa umeoa, lakini unasukumwa uongeze mke mwingine. Sio wewe tu, tumeona hayo. Mtu ameokoka, yuko ndani ya kanisa, lakini bado ile asili inamsumbua, ana mke mwingine, ana wake wawili na amezaa nao kabisa. Asili ya ulikozaliwa. Nazungumzia asili ya ulikozaliwa. Kwenye ukoo wenu wa baba yenu kuna laana ipi? Kwenye ukoo wa mama yenu kuna laana ipi? Kuna roho zipi ambazo zinatembea? Kuna uchawi au kuna uganga? Kuna kuto kuoa au kuto kuolewa? Kuna kuto kusoma? Aha. Sasa hivyo vitu ni asili zipo. Ndio maana mwingine anasema kwetu sisi bwana ni kuzaliaga nyumbani tu. Hiyo ni asili. Kwetu sisi bwana tusomage tumeisha la saba tu. Hiyo ni asili. Kwetu sisi bwana kusoma takuwa sisi. Kwetu sisi bwana hatujengagi. Hata babangu mwenyewe alikufaga na hata nyumba. Kwa sisi tutaishia kwenye kupanga tu. Hiyo ni asili. Maana tunazungumzia hiyo ni laana. Maana kuna laana upande wa familia, upande wa baba au mama. Ukiokoka lazima ukate kitovu chako, hakikukatwa. Maana kujitenga katika roho. Tunazungumzia kitovu. Ndio sababu nyingine inayofanya mtu ateseke ni kile kitovu. Kwa jinsi ya mwili kabisa alikabidhiwa nani kile kitovu? Sasa wengine umezaliwa unasema kitovu anapewa bibi. Anaenda kufanyia nini? Kile kitovu wanapeleka kwenye miungu yao. Wanaenda kufanya nini? Maana yake wanakuunganisha na ile asili ya ukoo wao wa mizimu. Unachomokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mama yako alikuwa ni Mhiti, baba yako alikuwa ni Mwamori. Kwa Mwamori huku kuna asili yake, kwa Mhiti kuna asili yake. Mkanaani mwenyewe ardhi yenyewe ina laana. Mwamori kutaka kufuatilia ni wale watoto ambao walilala na nani? Angalia hapo kitabu cha Mwanzo 19. Mwanzo 19. Angalia watoto wa Lutu. Watoto wa Lutu, Mwanzo 19, Mwanzo 19. Mwanzo 19. Biblia inasema hivi, Mwanzo ile sura ya 19 na mstari ule wa 30. Biblia inasema hivi: Lutu akapanda kutoka Soari, akakaa mlima wa binti zake, akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa Soari. Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, Akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana akamwita jina lake Moabu. Ndio naona kwenye Biblia wana wa Moabu, kumbuka walikotokea ni watoto waliozaliwa na binti wa Lutu, watoto kabisa walilala na baba yao. Laana ile. Angalia maneno. Yule mkubwa akazaa mwana akamwita jina lake Moabu, huyo ndiye baba wa Moabu hata leo. Na yule mdogo akazaa naye, akazaa mwana akamwita jina lake Benami, huyo ndiye baba wa Waamoni hata leo. Moabu na Waamoni. Baba yako alikuwa ni Mhiti na mama yako, baba yako alikuwa ni Mwamori na baba yako alikuwa ni nani? Mhiti. Sasa unaona asili za hao watu ambayo wewe leo umezaliwa kutoka kwa Mhiti, unaangalia huyu mtu kuzaliwa kwake ilikuwaje, asili yake ni nini? Sasa unaona mtu asili imetokea kwa kutembea na baba yake mzazi, ni mimba imetokea binti amezaa na baba yake mzazi, na mambo yapo kwenye familia. Maanake tayari mtoto yuko chini ya laana. Mtoto huyu ambaye asili yake amezaliwa na baba, ni mimba ya baba, kaipata kwa binti yake. Sasa angalia, leo tuseme ndio umekuja kuokoka, alafu hujui asili yako, hujui chimbuko lako, manake utapitia kwenye vifungo vya laana ya mama yako kulala na baba yako mzazi bila kuelewa. Kuna wengine tunaona kabisa wanalala na mama zao waliowazaa, afu mbaya zaidi unapatia mimba mama yako aliyekuzaa. Huyo mtoto aliyezaliwa na mama ya, yani mtoto, vitu vingine hata vigumu kuvielezea. Lakini sasa angalia hiyo asili ulikotokea, ndo leo umeokoka, unatembea kwenye hayo matatizo, lakini usijue chanzo cha matatizo yako ni baba yako aliyekuzaa ambaye ni mama wa mama yako, yani bibi yako wewe. Niseme vitu vingine vigumu. Nataka uone hizo asili. Kwa leo unateseka, unaelewa asili yako, kuanza kufuatilia asili. Kinachotesa watu ni asili. Nataka tuangalie kwa ufupi watoto hawa wa Yakobo ambao mmojawapo alikuwa anaitwa Lawi. Kuna Lawi, tumwangalie na Reubeni. Lawi huyu wakati wamekaa pale mahali panaitwa Shekemu, wamekaa Shekemu, binti yao Dina akawa ameharibiwa na wale jamaa, wakawa wamembikiri. Kuna Simeon na Lawi. Nataka uangalie kitu. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Walipokuwa wamekaa pale Shekemu, kilichotokea ni kwamba wale Simeoni na Lawi wakawa wamewahadaa wale wenyeji wa nchi, kwa sababu walikuwa wamempenda binti yao. Na kanuni ya agano la Mungu na Ibrahim kwamba lazima watu wametahiriwa. Sasa sio kama mnamtaka binti yetu, lazima mtahiriwe magovi yenu, afu ndipo tuwapatie binti yetu. Kumbe walifanya jambo lile kwa hila. Wale jamaa wakakubali, wakatahiriwa. Ikiwa siku ya tatu wanaumwa na ule uchungu wa kutahiriwa. Biblia inasema hivi, mstari wa 25. Ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana, hii Mwanzo 34:25. Walipokuwa wakiumwa sana, wana wawili wa Yakobo, Simeoni na Lawi, nduguze Dina, wakatoa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua wanaume wote, wakawaua Hamori na Shekemu mwanaye kwa makali ya upanga, wakamtoa Dina katika nyumba ya Shekemu, wakatoka. Huyo ni Simeoni na Lawi, hasira, wakaua watu. Hiyo ni au ni vijana hao. Sasa angalia, Sasa angalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo 49, Biblia inasema hivi: Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakayopata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, wakamsikilize Israeli baba yenu. Reubeni umzali wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. 5. Simeoni na Lawi ninyi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, katika ghadhabu yao walimuua mtu. Kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, hasira yao ilaaniwe. Manake tayari roho ya laana ya hasira imeachiliwa kwa Simeoni na Lawi. Nataka twende. Haina huruma, maana ilikuwa kali, haina huruma hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Nataka tuone hapo. Reuben alilala na mke wa baba yake, ndio alikuwa anayazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mtoto umelala na mke wa baba yako, maana yake umelala na mama yako. Wewe umetokea kwenye ukoo, umetokea kwenye familia, umetokea kwenye viuno vya Reubeni, maana yake wewe ni uzao wa Reuben. Sasa hebu angalia, hebu angalia. Ukija mstari wa 28 anasema hivi: hizo zote ndizo kabila 12. Hizo zote ndizo kabila za Israeli 12. Na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao na kuwabariki mmoja mmoja kwa mbaraka wake aliwabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa ni watoto, anaitwa Simeon, anaitwa Reuben, anaitwa Lawi, anaitwa Gadi, anaitwa Sheri, anaitwa Benjamin, anaitwa Yusufu. Alipotamka kila mtoto na baraka zake, Biblia inasema hizi ndizo kabila 12 za Yakobo. Maana kutoka kwenye jina la Lawi ikawa ni kabila la Lawi. Huyu Lawi akazaa, kule kuzaa wale watoto wakasema sisi ni kabila letu ni nani? Ni Lawi. Kabila lako ni nani? Ni Yuda, ambao ni Wayahudi hadi leo hii. Tuna Wayahudi hadi leo hii. Lakini watokea kwa mtu mmoja anaitwa Yuda, ambaye alipotamkiwa baraka na baba yake akawa ni nani? Kabila. Sasa unaona kabila, mfano mimi la Mbena, Mbena manake limetokea kwa mtu huyu mmoja. Yule Mbena ambaye amekuja kuzaa sisi tukatokea tukaitwa kabila la Wabena. Swali ile kabila limebeba nini? Kabila la Reuben limebeba laana. Laana ipi? Laana ya huyu Reuben kutembea na nani? Na mama yake mzazi. Laana ile. Sasa wewe ndio umetokea kwenye kabila la Reuben. Nikuulize swali, unaijua asili ya kabila lako iliyotokea? Nimezungumzia sababu ya kwanza ni asili iliyotokea, chimbuko lako. Tunaanza na kabila, asili ya kabila ulikotokea. Tukija kwenye koo tulizotokea, tutaangalia taratibu ukoo tuliotokea. Manake ukoo unaishu na kabila. Kwa hiyo kuna mwanzilishi wa kabila. Huyu mwanzilishi wa kabila wakina Reubeni, wakina Simeoni, walianzaje? Walifanya nini mpaka akaitwa Mbena huyu? Tukaitwa si kabila la Kibena. Okay. Mwanzilishi wa kabila lilobeba Wabena, ukoo, manake Ubena, Bena ni kabila. Ndani ya kabila kuna koo. Kuna ukoo wa Mwapinga, kuna ukoo wa Mwilongo, kuna ukoo wa Mwalongo, kuna koo tofauti tofauti. Kama vile unavyoona kuna ukoo wa Wahehe. No. Kuna kabila la Wahehe. Lakini ndani ya kabila la Wahehe ile Wahehe wametokea kwa Muhehe alikuwa anaitwa nani? Mkwawa, si ndio? Asili ya Mkwawa alijinyonga. Ndio maana leo unaona ile spirit ya kujinyonga bado ipo kwa Wahehe, kwa sababu wale waliobebwa na kabila lile ambao muasisi wao ni Mkwawa, alianzisha au alianza na nini? Na kujinyonga.
Maanake roho ya kujinyonga, laana ya kujinyonga imetembea kwenye kabila la Wahehe. Sasa ndani ya kabila la Wahehe kuna koo. Haya, kuna akina Mpogole, sijui kuna wakina Mwami, kuna wakina nani, kuna wakina Sembuyage, wako wengi Wahehe humo ndani. Kuna wakina Maginga, kuna wakina nani, wakina Sekiyeyeu wako humo ndani, wengineo mimi siwajui sana. Sasa lakini madamu wewe ni kabila lako ni Muhehe, maanake umebeba laana ya kujinyonga. Ndio maana Muhehe ukimuudhi cha kwanza jipiga kujinyonga, asili yake ni kujinyonga. Ile roho ndio inamsukuma kwa sababu ana asili. Na inawezekana ameokoka kabisa. Asili usipoikata kutoka kwenye kabila lako, umekwenda na maji. Umekwenda na maji. Sasa ndio maana okay, mfano Tanzania, kwenye makabila yetu utakuta kuna makabila ambayo kuna makabila yanazalisha watumishi, kuna makabila yanazalisha waimbaji, kuna makabila wanasema, yani kuna makabila mengine wanasema huku ni viwanda vya wadada wa kazi wa ndani. Kuna makabila wengi unaona wanafanya kazi ba, unaona kuna makabila yanazalisha. Hizo ni laana, nataka uangalie hizo laana. Kuna makabila yani utakuta wengi wanaojiuza, yani asilimia karibia 90 wanaojiuza wametoka kwenye kabila fulani. Unakuta ni kabila fulani linazalisha watu machangudoa wa kujiuza. Sijasema kabila la mtu, nataka uangalie asili ya kabila. Hatujazungumzia bado kwenye koo tulizotokea. Maana ile asili, ile laana ya kabila inaweza kampelekea kwamba wote mliobeba kwenye koo mlizonazo kwenye ile kabila wote mkao adapted na ile tabia, zile roho zikawa zimewavamia. Sasa bado hiyo ni asili ya ukoo ya kabila, bado kwenye asili ya ukoo tulizotokea. Amen. Sasa angalia, nataka tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya pili. Kutoka sura ya pili mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, alimficha miezi mitatu. Alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na rami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue atakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani. Akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, yule mtoto analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo watoto wa Ibrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanaye. Akamwita jina lake Musa, akisema, ni kwa sababu nalimtoa majini. Lakini kuzaliwa kwa Musa ilikuwa ni mtu mmoja wa ukabila la Lawi, akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Ndio maana nimekuambia mimi ni Mbena, kabila ni Bena, lakini ukoo ni Mwilongo na ukoo Mwapinga. Baba Mwilongo, mama baba Mwapinga, mama Mwilongo. Lakini tumebebwa na kabila gani? La Wabena. Kwa hiyo wote mama na baba ni Wabena. Kwa hiyo mfano kwa Musa, manake ni wazazi ambao wanatokea kwenye kabila moja la Lawi, kama vile ambavyo wazazi wangu mimi wanatokea kwenye kabila moja la nini? La Wabena. Sasa kumbuka asili ya kabila la Lawi, kumbuka ni nini?
Hasira ambayo inapelekea kufanyaje? Kuua. Huyo Lawi alipokasirika baada ya umbu lake Dina kuharibiwa na wale watu wa Shekemu, hasira yao pamoja na mwenzake Simeon ilipelekea kuua. Na baba yake anasema ghadhabu yao na ilaaniwe, manake aliachilia laana ya hasira. Manake kwa sababu ile hasira walioizalisha na ikapelekea kuua, na baba yake mwenyewe akasema ghadhabu yao na ilaaniwe, kwa sababu ilikuwa haina nini? Haina huruma. Manake asili ya kabila la Lawi ilikuwa ni nini? Ni hasira. Ni watu wa hasira hasira tu, ni watu wa hasira hasira. Na hii hasira inampelekea kuua, yani akiua ndo hasira imefanyaje? Imetulia. Maana Simeon na Lawi walipoua wale watu wa Shekemu ndio wakarelax sasa. Sasa Musa huyu ndio ametokea kwenye kabila la Lawi ambalo asili yake ni kuua. Twende taratibu. Twende taratibu. Kitabu nataka uone mstari ule wa 11. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka akawaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao. Akamwona Misri anapiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Na yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Huyo ni Musa. Ameua. Ametokea kwenye kabila lenye hasira inayopelekea kuua. Musa ameua. Manake na yeye sasa ameanzisha laana ya nini? Ya mauti. Ametokea kwenye kabila lenye hasira inayopelekea kuua. Yeye mwenyewe akaja akaua, manake na yeye mwenyewe ameanzisha roho ya kumwaga nini? Damu. Yeye kama yeye. Amen. Ataanzisha ukoo wake, kizazi chake. Ametokea kwenye kabila la Lawi, ukoo, yeye amekuja kuua. Sasa angalia, nataka uone kitabu sura ya 3 cha Kutoka. Musa huyu Mungu anamuita kwenye utumishi. Akamuita kwenye utumishi kwamba atamtume kwa Farao, akawatoe wana wa Israeli. Nadhani unaelewa kilichoendelea pale. Nataka uone Musa alivyowatoa wana wa Israeli Misri. Wamekaa pale Sinai, kwenye mlima Sinai. Wakiwa pale mlima Sinai, Musa akaambiwa na Bwana aende mlimani ampe amri ambazo atawaambia wana wa Israeli namna kuweza kuenenda na kuishi. Akiwa mlimani, Mungu anamwambia Musa kile ambacho kinafanyika kule chini bondeni. Jamaa wametengeneza ndama, wanaiabudu, wamemwacha Bwana. Ilimgharimu Musa kumwomba Mungu toba, na Mungu akawasamehe kupitia rehema za Musa. Musa anashuka mlimani, ndipo analiona jambo ambalo limetokea, ambalo Mungu alikuwa anamwambia mlimani, lililomgharimu yeye kuomba nini? Toba. Sasa nataka tuangalie mstari wa 15. Basi Musa akageuka akashuka, Kutoka 12:15. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Na Yoshua aliposikia kelele za watu waliokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele za vita malagoni. Akasema, hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vita, ya kushinda vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa. Basi kelele za watu waimbao ndizo ninazozisikia mimi. Hata alipokaribia malago, akaiona ile ndama na ile michezo. Sasa angalia, akaiona ndama na ile michezo. Angalia, Hasira ya Musa ikawaka. Kumbuka ametoka kwenye kabila gani? Lawi. Wazee wa hasira, na hasira yao ili itulie lazima waue. Hasira za Musa zikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Akaitwaa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisagasaga hata ikawa mavumbi, akainyunyiza juu ya maji, akawanywesha watu wa Israeli. Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamekufanya nini hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao? Haruni akasema, hasira ya Bwana wangu isiwake. Wewe unawajua watu hawa ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya. Maana waliniambia, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana mtu huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Nikawaambia, mtu yoyote aliye na dhahabu na aivunje. Basi wakanipa, nami nikaitupa ndani ya moto, akatoka ndama huyu. Basi Musa alipoona ya kuwa watu hao wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa malago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Angalia, wana wa Lawi wote wakamkusanyikia, maanake kabila zile 12, 11 zikabaki pembeni. Lawi wakaja upande wa Musa. Anasema hivi, akasema, akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake pajani mwake, akapite huko na huko katika malago hata mlango kati ya malago, mkamchinje kila mtu ndugu yake, na kila mtu na mwenzake, na mtu na jirani yake. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa. Wakaanguka siku ile watu 3,000. Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanaye na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Musa akarejea kwa Bwana. Nataka ongelee kabila la Lawi iliyofanya kazi yao, lakini asila ya kuua sio wao, imetokea kwenye kabila la mwanzilishi wa kabila alikuwa anaitwa Lawi. Maanake hao watu ambao walikuwa wanaitwa Walawi wa kabila la Lawi, ndani yao wana asili ya asila ambayo ili itulie mpaka auwe. Wewe kabila lako lina asili gani? Kabila lako lina asili gani? Chimbuko la kabila lako ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Musa huyu Mlawi huyu ndicho asila zake zilimkwamisha kwenda Kanani. Aliishia wapi? Sinai. Angalia kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu 21. Kitabu cha Hesabu 21. Biblia inasema hivi. Okay, sorry. Ni sura ya 20. Biblia inasema hivi. Hao watu wamekaa pale wakawa wamekosa maji ya kunywa, wakamnung'unikia Musa. Musa akamwambia Bwana, na majibu ya Mungu yalikuwa ni haya. Mstari wa 6. Musa na Haruni wakatoka pale walipokuwa na mkutano, wakaenda hata mlangoni pa hema ya kutania, wakaanguka kifudifudi, utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akanena na Musa akisema, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na ndugu zako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nao utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitwaa fimbo hiyo fimbo kutoka mbele ya Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake, hasira hiyo, mara mbili, maji akatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi sasa kwa hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapia.
Basi maji haya ni maji ya Meriba, kwa sababu wana wa Israeli waliteta na Bwana, naye alijionyesha kuwa mtakatifu kwao. Musa ameikosa Kanani kwa sababu ya asili ya asila ya kabila la Lawi alilotokea. Nimesema kuokoka is not an issue. Umekombolewa. Ndio nasema kwa nini unateseka na nguvu za giza ijapokuwa umeokoka? Ni kwa sababu asili ya kabila lako lilotokea ina asili ya laana ya kumwaga damu, ina asili aidha ya kutembea na mama yako, ina laana ya wazazi. Reubeni kalala na mama yake. Sasa wewe ndio umetokea huko. Swali, asili ya kabila lako unaijua? Swali la pili, asili ya ukoo wako uliotokea unaijua? Ukoo wako huo, upande wa mama yako na upande wa baba yako, kuna asili gani? Kwa kinachokutesa wewe leo ni zile asili za ukoo ulizotokea wa baba yako na wa mama yako na asili ya kabila uliotokea. Sasa kama umechanganya pia makabila ni changamoto nyingine. Maana umebeba asili mbili ya makabila mawili tofauti. Bora mimi nina asili moja ya Bena, lakini na mchanganyiko wa makabila wa koo. Ninashukuru Mungu nishajitengaga huko. Ndio maana tunapookoka, Biblia inasema hata Yesu mwenyewe hakutoa asili ya malaika. Kwa sababu kuna asili pia ya malaika, bali atoa asili ya uzao wa Ibrahim. Kwa tunapookoka, Biblia inasema sisi tumekuwa ni uzao wa Ibrahim. Kwa mimi ninapookoka, nilipookoka, nilikataa ile asili ya ukoo Mwapinga na Mwilongo. Nilikataa asili ya kabila langu la Wabena. Nimechukua asili ya kabila la Yuda na nimechukua asili ya ukoo wa Ibrahim. Sikuwa unanielewa. Lakini kama umeokoka hujajitenganisha na zile asili za kabila uliotokea, ukoo uliotokea, bado una ile asili itaendelea kwako. Kitovu hakikukatwa siku ulipozaliwa. Madamu umeokoka mara ya pili, umezaliwa mara ya pili, lazima ukate ile asili, ujitenganishe. Kwa hiyo mimi ni Myahudi. Mimi ni uzao, ukoo wangu mimi ni Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo asili ya ulikotokea, ukoo na kabila, ndio inaweza kupelekea wewe leo kuteseka ijapokuwa umeokoka. Nguvu za giza zitakutesa ijapokuwa umeokoka, kwa sababu zitatumia asili ile ile kukuingia na kukufuatilia. Kwamba huolewi si kwa sababu una mikosi na nuksi, huolewi kwa sababu kwenye asili ya ukoo upande wa baba yako mama yako ni asili ya watu wa kutokuolewa. Mwingine anasema kabisa ni watu wa kuzalia nyumbani, kuzalia nyumbani, kuzalia nyumbani, kuzalia nyumbani. Ni watu lazima kwanza waende wakaishi na wakaishi kwanza wajipeleke huko, ndio baadaye wanasema wanabariki ndoa. Ile asili ya kujitunza na kutulia mpaka aje aolewe hawezi. Ukiangalia mama yako mwenyewe aliyekuzaa, kwanza walizaa watoto watatu ndio wakaja wakabariki ndoa. Na inawezekana tunapoongea sasa hivi hawajafunga hata ndoa. Na wewe hadi sasa hivi unaishi na mwanamume hamjafunga hata ndoa. Hata kwenda kujipeleka kwa wazazi bado hamjapeleka. Sio wewe. Na unashangaa inakuwa ni uzito. Kila ukimwambia mume wako bwana tutakwenda, tutakwenda, mwaka unakwenda, tutakwenda. Kuna asili inayowazuia msifanye hilo, kwa sababu kwenye asili mlikotokea kwamba ni watu ambao mnakaa bila kuoana, mnakaa bila kufanya, bila taratibu. Ni asili zinawasumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa inawezekana wewe ni asili yako, uzao wako ni wa Kaini, wa kumwaga damu. Una laana. Na laana ya Kaini aliambiwa atakuwa ni mtoro, mtu asiyekuwa na kikao duniani. Aha. Angalia maneno. Sasa angalia amekuja kuzaliwa nani? Wakina Lameki, kizazi cha tano, naye anakuja kuua. Kwa nini? Kwa sababu chimbuko, asili ya kizazi chake kimetokea kwenye kumwaga damu. Maanake naye anajikuta naye anafanyaje? Inampelekea naye kumwaga damu, kwa sababu kwenye asili kuna hiyo roho, kwenye ule ukoo wake kuna asili ya kumwaga damu.
Ukimwangalia Yekonia ambaye alikuwa ni mfalme wa Yuda, Mungu alipomlani akasema hatafanikiwa na uzao wake hautafanikiwa wala kuketi kwenye kiti cha enzi, maanake tayari mmebeba asili ya nini? Ya kutokufanikiwa, laana ya umaskini. Sasa kama ukoo wako wewe una asili hiyo ya laana ambayo alitamkiwa, ndio maana nimesema sasa kama kabila lilianza na mtu mmoja, maanake na ukoo uliotokea wa Mwapinga ulianza na mtu mmoja. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo 17:26, 24 hadi 26, anasema Mungu alifanya kila binadamu kutoka kwenye kabila moja, kutoka kwa mtu mmoja. Alifanya kila taifa la wanadamu kutoka kwa mmoja. Unapomuona leo unasema unaitwa bara la Afrika, lilianza na mtu huyu mmoja alikuwa anaitwa Mwafrika. Unasema Uingereza, ilianza na mtu huyu mmoja alikuwa anaitwa Uingereza. Unaposema Mchina, ilianza na mtu huyu mmoja alikuwa anaitwa Mchina. Huyu akatengeneza taifa la Kichina. Taifa sio la Marekani, taifa ndio ikaitwa hivyo. Kila taifa limetokea kwa mtu mmoja. Yule mmoja aliyeanzisha hilo taifa alianza na baraka, alianza na laana. Kabila la Lawi na Simeoni tumeona lilianza na laana. Kabila la Reubeni limeanza na laana kutoka na yule mtu mmoja. Nikuulize sasa, ukoo wako uliotokea, alianzisha huo ukoo huo unaoitwa ukoo fulani, upande wa babako na mama yako, ulianza na baraka au ulianza na laana? Tunaona kwa Kaini laana. Tunakuja kwa nani? Kwa yule mfalme wa Yuda, laana. Sasa wewe ndio umetokea kwao, kuna laana ya kutokufanyaje? Kufanikiwa. Wewe ni mtoto wa Gehazi ambaye baba yako Gehazi alilaaniwa na mtumishi wa Mungu Elisha kuwa na ukoma, na ukoma ulianza na mwenye nani? Gehazi. Wewe ni kizazi cha Gehazi, maanake umebeba asili ya ukoma iliyotokana na nani? Na baba yako ambaye alikuwa ni nani? Ni Gehazi. Kwa hiyo hujui leo unachokipitia, kumbe kwenye ukoo wenu kwa kuna asili. Chimbuko lenu la ukoo ni ukoma uliotokana na Gehazi kumkosea Mungu kupitia kwa mtumishi wake. Nikuulize, kwenu kuna asili gani ambayo leo hii ndio inafanya uteseke, leo hii inakufanya muwe maskini, msifanikiwe, lakini kwa sababu kuna ile asili. Madamu wewe ni ule ukoo, maana yake ile connection ipo, mmeunganishwa, ndio maana inaitwa ukoo fulani. Maana yake kwenye ule ukoo kuna ile hali, upande wa mamako mlikotokea kunachangia kuambukizwa na kutembea kwenye zile laana. Ndio maana nimesema ya kwanza ni kutokana na asili au chimbuko la wazazi wa pande zote mbili, au laana za ukoo au familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Laana ndio zinazotesa leo. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaomba tukaombe, lakini upate muda kujitafakari, kujikagua, ukoo uliotokea, kabila uliotokea lina asili gani? Lina asili gani? Gideon alipotokewa na malaika akasema hivi, tazama jamaa zetu, ukoo wetu ndio walio maskini sana katika Manase. Kwa hiyo Manase ni ukoo. Manase ni kabila. Ndani ya kabila la Manase kuna koo. Sasa Gideon anasema, tazama jamaa zetu, ukoo wetu ndio walio maskini sana. Ukoo wetu ndio walio maskini sana katika kabila la Manase, na mimi ndio niliye mdogo. Kwa wanasema kabisa kwenye ukoo wetu wa Manase kuna wengine wamefanikiwa, lakini ukoo wetu sisi ni masikini. Maanake anaelezea kwamba kabila halina shida la Manase, kabila halina shida, lakini koo, ukoo niliyotokea ndio wenye tatizo la umaskini. Wenzetu hawa Wachaga wanafanikiwa, lakini sisi ukoo wetu sisi kwa kweli ni maskini sana, lakini Wachaga wengine wanafanikiwa, lakini ukoo wetu sisi kwa kweli ni laana tupu, kweli ni matatizo matupu. Kwa hiyo tatizo inawezekana sio kabila uliotokea, tatizo inawezekana kabisa ni ukoo uliotokea. Tatizo inawezekana ni ukoo au tatizo ikawa ni kabila pia. Kwa hiyo una kabila au na nini na koo. Inawezekana ukoo wako huna shida, Lakini kabila lililokubeba ndio lina changamoto. Kwa leo unateseka kwa sababu ya asili ya kabila, laana ya kabila uliyotokea. Amen. Amen. Hebu naomba unifuatishe maneno haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Inawezekana leo ninateseka kwa sababu ya asili ya kabila nililotokea, kwa sababu ya asili au chimbuko la ukoo niliyotokea, aidha upande wa baba yangu au upande wa mama yangu, ndio unaochangia mapito niliyo nayo, changamoto niliyo nayo. Nimeomba na kuomba, kumbe chanzo ni asili ya nilikotokea, chanzo ni chimbuko nilikotokea, upande wa baba yangu na upande wa mama yangu, ukoo niliyotokea, kabila ambalo nimetokea, inawezekana ndio linalosababisha laana nilizo nazo, mateso niliyo nayo. Baba, ninasimama mahali palipobomoka, ninaomba toba, ninaomba rehema, ukasamee yule mwanzilishi wa kabila nililotokea, ukamsamee yule mwanzilishi wa ukoo niliyotokea, upande wa baba na upande wa mama. Kasamee yale waliyotenda ambayo machoni pako ni machukizo, yaliyopelekea laana kwenye maisha yetu, yaliyopelekea matatizo kwenye maisha yetu, kwa sababu tunatokea humo, tumebeba damu yao, tumebeba asili yao, manake zile roho zinatufuatilia. Hata kama nimeokoka, kwa sababu sikujitenganisha na asili ya kabila, sikujitenganisha na asili ya ukoo niliyotokea, upande wa baba na upande wa mama, zile roho zinanifuatilia. Leo ninaomba toba Bwana, leo ninaomba rehema Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu Kristo ikaondoe ile laana kwenye kabila linalotokea, ikaondoe laana kwenye ukoo unaotokea, upande wa baba yangu na upande wa mama yangu, katika jina la uweza la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Najitenganisha na kila asili mbaya ya ukoo wa baba yangu, najitenganisha na asili mbaya ya ukoo wa mama yangu, ule ukoo wa mama yangu wa kutokuolewa, ule ukoo wa mama yangu wa umaskini, ukoo wa mama yangu asili ya kutokuzaa, asili ya kutokuolewa, asili ya kutokusoma, ambayo ndio inatutesa leo tunashindwa kusoma. Upande wa baba yangu asili ya ulevi, asili ya uganga wa kienyeji, asili ya uchawi. E Bwana, leo najitenganisha, leo najitenga kwa damu ya Yesu Kristo. Leo najitenga na ile asili ya kabila nililotokea, asili ya kabila letu la kujinyonga, asili ya kabila letu, e Bwana wa majeshi, asili mbaya ya mambo mabaya. Leo najitenga kwa damu ya Yesu. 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 Leo najitenga kwa damu ya Yesu Kristo. Sitwai asili ya kabila nililotokea la Ubena, sitwai asili ya ukoo niliyotokea wa Mwapinga, sitwai asili ya ukoo niliyotokea wa Mwilongo. Ninatwaa asili ya kabila la Yuda, ninatoa asili ya uzao wa Ibrahimu katika jina la Yesu. Zile baraka za Ibrahimu na uzao wake na ziwe pamoja nami kwa jina la Yesu. Ili asili ya laana ya ukoo wa Mwapinga, kabila la Kibena, ninajitenganisha nalo leo kwa jina la Yesu. Naweka mpaka kwenye ulimwengu wa kiroho, naweka mpaka kwenye ulimwengu wa kiroho, ili asili ya ardhi niliyotokea, ardhi ile ya Kibena, ile laana inayotokea kwenye ardhi ya Kibena, leo najitenganisha nayo. Asili ya laana kwenye ardhi ya Ubena, leo najitenganisha, najitenganisha kwa jina la Yesu Kristo. Naibeba asili ya ardhi ya Israel, asili ya ardhi ya Yerusalemu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja kila laana zinazotokea kwenye ukoo wangu, navunja kila laana zinazotokea kwenye kabila langu, navunja zile asili, navunja yale machimbuko walikotokea, walivyoanza vibaya, wakaabudu na mashaitani. Baba, zile asili najitenga, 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 najitenga kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba niombe kwa ajili yako unayenifuatilia. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako huyu.
Ninaomba Roho Mtakatifu hapo alipo, zile asili za kuabudu mizimu. Leo anakuta kuna hiyo hali inaendelea kwenye familia, anajibu kupambana ajitoe, na ameokoka, bado haoni auheni, asijue ni asili, ni chimbuko, hajajitenganisha na ile asili. Ninaomba leo Bwana, moto wako upite, mtenganishe na ile asili, mtenge na ile asili ya laana, asili ya umaskini, asili ya ukoo wao kuto kufanikiwa, ukoo wao kuto kusoma. Ile asili leo namtenganisha nayo katika jina la Yesu Kristo. Aibebe asili ya uzao wa Ibrahimu, aibebe asili ya kabila la Yuda, aibebe asili ya taifa la Israeli katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea Mungu wa mbingu na nchi, ninamwombea Bwana wa majeshi. Ninaomba hapo alipo kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakuamuru wewe jini, ninakuamuru ewe roho chafu uliyemuingia ndani yake kupitia uhalali wa asili au chimbuko alikotokea, asili ya chimbuko, asili ya ukoo wao, asili ya ukoo wa baba yao, asili ya ukoo wa mama yao, asili ya kabila lao, ndio ambayo Bwana anateswa nayo na yale mashetani. Leo ninaomba kwa jina la Yesu, tunazivunja zile asili, nafuta zile hati za mashtaka za ukoo, za kabila alilotokea, iwe ni upande wa baba yake au mama yake, kama ilivyoandikwa, kitovu chako kikukatwa. Leo nakata kile kitovu katika ulimwengu wa kiroho, namtenganisha kwa damu ya Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa kiroho, namtenga kwa damu ya mwana kondoo kwenye ulimwengu wa kiroho, namtenganisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila asili mbaya ya ukoo wao, kila asili mbaya ya kabila lao, namtenga leo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, namtangazia uhuru. Baba, namtangazia uhuru ile asili ya magonjwa ya moyo, ile asili ya magonjwa ya figo, ile asili ya magonjwa ya kisukari. Baba, namtenganisha nayo kwa jina la Yesu. Namtenga na ile asili ya kutokuzaa, namtenga na ile asili ya utasa, namtenga na ile asili ya mikosi balaa, namtenga kwa jina la Yesu. Mungu aibebe asili yako Kristo, asili ya utajiri, asili ya afya, asili ya baraka, asili ya amani, ikawe ndiyo fungu lake kwa jina la Yesu Kristo. Namtenga na asili mbaya na muunganisha na asili yako Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana majeshi, hakuna uhalali wowote wa asili mbaya ukoo wao au kabila lao utakaomtesa kuanzia leo, bali asili njema yako Kristo na uzao wa Ibrahimu na kabila la Yuda, Mungu ukatembee na muungamanisha kwa jina la Yesu. Na mtenga na asili ya ukoo wao na muungamanisha na asili ya ukoo wa Ibrahimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba ya Bwana nikishukuru na nikiamini kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Basi Mungu wangu akubariki sana. Naomba ufuatilie mwendelezo sehemu ya pili ya somo hili, kwa nini unateseka na nguvu za giza ijapokuwa umeokoka. Kwa tutaangalia sababu ya pili ya kwa nini unateseka, ili tuweze kuangalia namna gani ya kuweza kufunguliwa na uweze kuwekwa huru. Shalom, shalom. See you next time. Amen.